Mark Namaswa, KTN News.
Na kaunti ya Kakamega imeendelea kushuhudia visa vingi zaidi vya korona katika siku za hivi majuzi, pamoja na vifo vya watu tajika na vilevile wauguzi. Serikali ya kaunti ya Kakamega sasa inasema kwamba wanafunzi 9 wa shule ya upili ya St. Peter's Mumias wako karantini baada ya kupatikana na virusi hivyo. Mwanahabari wetu Saad Hassan anaeleza kwa kina.
Hali ya virusi vya korona nchini inazidi kutia hofu, huku wahudumu wa afya wakisimama kidete kuwa hawatabanduka hadi matakwa yao yaafikiwe na usalama wao kuangaziwa. Haya yakijiri, waziri wa afya katika kaunti ya Kakamega Collins Matemba akisema kuwa hospitali ya Matungu alikokimbizwa mbunge wa Matungu Justus Murunga ilikuwa na mitungi miwili pekee ya hewa ya oksijeni na ilikuwa inatumika na wagonjwa wengine wawili, jambo ambalo likamkosesha fursa ya kupata usaidizi.
We already had two patients who were on the same. Now you see, you cannot disconnect from the other two patients and now put on the what? Use it on the MP. It is immoral. Human beings are just human beings.
Kwa wiki moja sasa, watu 95 wameambukizwa virusi vya korona kutoka maeneo mbalimbali ya kaunti ya Kakamega. Matemba akiongezea kusema kuwa ukosefu wa wakazi kufuatilia sheria za kujikinga kutokana na virusi hivi ikiwa chanzo cha ongezeko la maambukizi.
There is a lot of community infection, and it's because of complacency, where people have refused to heed the Ministry of Health guidelines.
Chini ya saa 24 watu 925 wameambukizwa virusi vya korona kutoka sampuli ya watu 5559. Idadi ya maambukizi sasa imefikia 71,729. Watu 1,018 wamepona huku 850 wakiwa waliopata matibabu nyumbani na watu 168 waliopata matibabu hospitalini. Watu 15 wamefariki na kufikisha idadi ya vifo kuwa 1302. Sada Hassan, KTN News, Nairobi.
Na kinara wa chama cha ODM Raila Odinga amesema